Ni time nyingine tena unakutana ndani ya Top Level Tz kwa mara nyingine tena. Mimi nijue kama Ngovi Tz.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli Tz.
E bana, moja kati ya ish kubwa ambayo ndani ya wiki nzima ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii Afrika nzima ni mwanamuziki Diamond Platnumz kufanya hit song ambayo inafanya vizuri sana barani Afrika na ndiyo nyimbo namba 1 kwenye stream mbalimbali ambazo zinasikilizwa sana na kutazamwa Afrika.
Ndio.
Imekuwa ni wakati nyimbo ya Wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide ni nyimbo ambayo inasikilizwa sana na imeweka historia kubwa toka ilivyotoka mpaka sasa hivi tunaenda kuzungumzia record kubwa kabisa ambayo wameiweka wasanii hao wakubwa wawili Diamond Platnumz na Koffi Olomide.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ndani ya wiki moja viewers milioni 10 ni rekodi ya kipekee kabisa.
Kwa kweli rekodi ya kipekee sana kwa sababu unajua hii nyimbo imesikilizwa sana.
Yeah.
Yaani mimi naweza nikaipa ndo nyimbo ya kwanza Afrika kwa mwaka huu kusikilizwa kwa muda mfupi tu na watu wengi sana. Yeah.
Yeah. Ni nyimbo ambayo ukiangalia toka ilivyotoka mpaka sasa hivi ilipofika ni nguvu yake inazidi kuwa kubwa sana. Ukiangalia mitaani vile ambavyo unapita watu ambao wanaisikiliza kwenye mabodaboda, kwenye mabajaji, lakini pia kwenye vibanda ambavyo wanabani CD na kuingiza kwenye wimbo, kwenye club.
Sana, ndio. Ndio. Yeah. Pub, kwenye club.
Imekuwa ni nyimbo ambayo imekuja kwa nguvu kubwa sana. Labda pengine kwa kifupi unaweza ukaizungumziaje labda nyimbo hiyo?
Sana sana.
Inamaanisha kwamba ukubwa wa nyimbo hii umesababishwa na uzuri wa video ama audio ama msanii mwenyewe ambaye Diamond amemweka mule ndani.
Ndio. Unajua issue ambayo ilikuwa ina trend sana hapa karibuni kwamba nyimbo ilipotoka watu ilikuwa inaonekana kama kutoielewa fulani hivi. Umeona? Watu walikuwa wanaona vipi nyimbo imepigwa promo sana audio ilivyotoka vile. Watu wanakuwa wanajiuliza mbona nyimbo kama imepigwa promo sana lakini tunaona kama ya kawaida, kama imepoa fulani hivi. Lakini video ilivyokuja kutoka ndio iliua kila kitu.
Nimekuja kuiamsha nyimbo yenyewe.
Ilikuja kuiamsha nyimbo. Kwa hiyo mimi naweza nikusema kwamba Diamond Platnumz huwa anatulia sana katika swala zima la kutoa video aka kushuti.
Kwa hiyo wataka uniambie kwamba ukisikiliza audio na video ni tofauti tofauti. Ni kwamba ukisikiza audio inaweza kukufanya uione nyimbo ya kawaida sana, lakini kwenye video ukaja kuona kwamba nyimbo kubwa sana.
Ndio. Kwenye video. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo unataka uniambie Diamond kwenye audio alifeli, lakini kwenye video aliwin.
Kwenye video kawini.
Yeah.
Unajua naongea hivyo kwa sababu nimeona watu wengi wanazungumzia sana kuhusu hilo. Watu wanasema audio kwanza ilivyotoka tu audio kama nilivyokuambia mwanzo. Watu walikuwa wanaona kama ya kawaida, mbona hii audio kama ya kawaida? Lakini cha kushangaza zaidi video ilipotoka watu sasa watu Yesu nikaona watu tayari washafanya nini? Wamerudi kwenye kuikubali ngoma nzima. Umeona? Tumeona nyimbo inazidi kufanya vizuri sana. Tumeona watu wengi sana wameposti wakicheza clip dancing, umeona? Ni nyimbo fulani ambayo inachezeka. Ingawa mwanzoni watu hawakuielewa, lakini walipokuja kuziona zile style za mle ndani Simba alizoua, watu wakaipenda zaidi, na Koffi vile vile watu wakaipenda zaidi.
Yeah.
Na sasa hivi tuseme kwamba kwa huu mwaka ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Kwa muda mfupi tu watu wengi wameiangalia, na mpaka sasa hivi imefikisha viewers milioni 10 ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja.
Kwa hiyo kitu fulani hivi ambacho watu wengi sana kimewashtua kidogo, kwa sababu haijawahi kutokea kwa msanii wa Kiafrika kwa muda mfupi tu kuangaliwa na watu wengi.
Yeah.
Na hii ndio yeye kaweka historia ya kwanza kabisa kuangaliwa na watu wengi kwa muda mfupi hapa Afrika.
Yeah. Yeah. Ukiangalia kwenye mitandao mbalimbali ni kwamba Diamond Platnumz japokuwa ndani ya wiki moja ameweza kuweka rekodi hiyo ya kuweza kufikisha viewers milioni 10, lakini kuna wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri sana na ngoma zao, wakina Davido, wakina Burna Boy, lakini pia Master KG wa South Africa.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Tuitazame vipi hii nyimbo? Kwa sababu tumeona kwa muda mfupi sana record ambayo imewekwa ni kubwa sana, lakini pia kuna nyimbo hit song ambazo ziliwahi kufanya vizuri sana kama nyimbo ya Davido iliweka rekodi japokuwa Diamond amekuja akaivunja, lakini pia kuna nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kuanzia mwaka jana na mwaka huu imeweza kuchukua tuzo.
Yeah. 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 Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Nazungumzia nyimbo ya Master KG Jerusalem.
Yeah, Jerusalem.
Hapo unataka kuniambia kwamba Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide itaweza kuvunja rekodi hiyo ambayo imewekwa na Master KG, Davido, akina Burna Boy ya kuweza kufikisha viewers wengi sana ndani ya muda mfupi?
Yeah. Ndio. Na imekuwa kidogo ukiangalia video ya Master G Jerusalem, ile video ilipotoka watu ilikuwa ni nzuri sawa, inachezeka, inasikilizika, unajua mabiti ya wenzetu ya kisauzi haya. Yani mdundo kwenda mbele, umeona?
Yeah.
Lakini Imekuja ikaenda viral sana pale tulipopostiwa na Cristiano Ronaldo. Umeona watu wengi sana wakawa wanaizingatia, wanaisearch hii ni nyimbo gani. Umeona watu wakataka kujua Master KG ni nani. Umeona? Ukija kuangalia kwa upande wa Davido, Davido mimi naweza nikasema ni msanii ambaye kwa hapa Afrika ni msanii mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu anatoa nyimbo zake mwenyewe, hamshirikishi mtu, lakini zina hit sana. Na tumeona kwa upande wa Diamond Platnumz, nyimbo nyingi ambazo zimehit sana ni zile ambazo kashirikisha wasanii wakubwa. Umeona, tumeona nyimbo ambayo alimshirikisha Fally Ipupa, Innoss'B, umeona, tumeona nyimbo ambayo kamshirikisha hii ya sasa hivi kamshirikisha Koffi Olomide. Ni nyimbo ambayo imeenda viral sana. Kwa sababu gani? Koffi ni msanii ambaye ni legend sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye ni msanii ambaye mkubwa. Kwa hiyo wasanii wawili ambao ni wakubwa sana. Ndio maana hii nyimbo kwa muda mfupi sana imekuwa imeenda viral sana. Lakini ukiangalia kwa upande wa Davido, Davido ni msanii ambaye akitoa ngoma ina hit kweli kweli. Umeona? Kwa sababu ni msanii ambaye long time yupo kwenye game. Afu ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana. Umeona? Ukija kwa upande wa nyimbo kuenda viral faster sana ya Diamond Platnumz na Koffi, kwa sababu ya wote ma legend, umeona, wote ni mastar, umeona, na ndio maana nyimbo hii watu wengi sana wamejaribu kuifuatilia Diamond Platnumz kaimba nini na Koffi. Na ukiangalia wote wana ladha fulani za Kiafrika, umeona, watu walikuwa wanatamani kujua kuna nini ndani.
Labda pengine mziki ambao umeimbwa humu ndani inaonekana ni mziki ambao una asili ya Afrika. Labda ndio kitu ambacho kimechagiza nyimbo hii kupata streams nyingi zaidi kwa watu wengi zaidi kutokana na ladha tofauti tofauti na muziki mingine ambayo watu wamezoea.
Na unajua kuna kitu ambacho mimi nimekigundua sasa hivi kwa wasanii. Ukiangalia Diamond Platnumz na Koffi. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatumia sana sana Kiswahili. Yani hata kama ashirikishwe na msanii gani ambaye anaimba lugha ya tofauti na Kiswahili, lakini utasikia Diamond Platnumz anaimba Kiswahili. Tumeona kwa Alicia Keys alitumia Kiswahili. Labda angekuwa mwingine anasema ngoja mimi nitumie Kiingereza, lakini Diamond Platnumz ana mashabiki wengi ambao wanajua Kiswahili. Wengine of course kuna wengine hawajui Kiswahili lakini wanatamani kumsikiliza Diamond. Lakini Diamond amewekeza zaidi kwenye lugha ya Kiswahili, kwa hiyo ana mashabiki wengi sana. Ukija kwa Koffi naye anaimba asili ya Kiafrika, anaimba Kikongo, anachangana na Kifaransa, lakini sana sana amebezi kwenye Kikongo. Kwa hiyo niseme kwamba ni wasanii ambao wameteka ile asili ya Kiafrika, wameteka. Ujio wa Diamond, asili ya Kiafrika, Kiswahili tunazungumzia. Koffi Kikongo, umeona? Kwa hiyo ni watu ambao kwanza wametengeneza muda mrefu basic. Umeona kuna watu ambao wanawafuatilia muda mrefu. Wanawajua kwa staili ile pale. Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa wanatamani kabisa kuona Kikongo kiko vipi mle ndani, Kiswahili kiko vipi mle ndani.
Kwa mahesabu ya haraka haraka ukiangalia ndani ya wiki moja, inamaanisha siku 7, nyimbo unafikisha viewers milioni 10.
Ndio.
Je, ukipiga mahesabu ya ndani ya mwezi mmoja, nyimbo hii inaweza ikaweza kufikisha viewers wangapi? Kwa sababu ukipiga mahesabu ndani ya siku 7 milioni 10, ndani ya siku 14 milioni 20, tuweke ndani ya mwezi mmoja milioni 30. Unamaanisha hii ngoma inaweza kaja kuvunja rekodi kubwa sana. Ukiangalia, sababu kama ndani ya mwezi mmoja watakuja kuangalia watu milioni 30, inamaanisha ndani ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja una miezi mingapi? 30 30.
Yeah, ndio. Na hiyo mimi naweza nikaona kwamba unajua video ikiwa inaangalia, hata wewe mwenyewe unajua unafanya kazi za media hizi, unajua kwamba video ikiangaliwa inakuwa updated. Kwa hiyo video ikiwa naangalia, yani kadri watu wanazidi kuisearch, yani inakuwa update. Kwa hiyo mtu yoyote akiingia tu YouTube, hata kama haja follow, haja subscribe channel ya Diamond Platnumz, ile nyimbo anaiona kwa sababu imekuwa update, watu wengi sana wanaangalia. Na ukiangalia ndani ya masaa machache tu iko ishafika tayari milioni.
ndani ya masaa 8
Kwa hiyo iliweka tena napo historia kubwa sana. Na ukiangalia sasa hivi milioni 10. Kwa hiyo na kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa update. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wanaiangalia kwa sababu watu wanavyoitazama inazidi kuwa yani inazidi kuwa YouTube wenyewe wanakuwa wanaiweka kwa watu wengi. Yani hata kama haja subscribe anaiona pale.
Yeah. Na hii inaleta sura gani halisi kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz kwenye muziki wake?
Sura Sura halisi ambayo inaleta ni kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye mkubwa, anastahili kuigwa kwa sababu ya vitu ambavyo wanavifanya. Diamond ni msanii ambaye anaangalia soko liko vipi. Umeona? Hatoi tu mziki ovyo ovyo. Kwa hiyo ukiona katoa mziki ujue kuna kitu fulani ambacho kakitarget yeye. Umeona? Alitarget Afrika. Koffi ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na Koffi ni mtu ambaye anaimba asili ya Kiafrika. Umeona? Akatarget kwa akaona akimtumia Koffi ataenda viral zaidi kwa sababu watu watatamani kujua Diamond anaimba nini. Kwa hiyo namuona Diamond ni msanii ambaye anastahili kuigwa. Sio kwamba kuigwa anavyopita njia zake na watu wengine waende hivyo hivyo. Kwa hiyo yani waige ule ubunifu, tuwe na ubunifu tofauti tofauti. Tuangalie huyu kafanya hiki, mimi kuna kitu gani kigeni kamleta Koffi, mimi nimlete nani atafiti. Kwa hiyo kitu hiko watu wakiangalia hicho kitu. Yeah, ni hivyo.
Hii nyimbo inaonekana imeeleweka zaidi ya Afrika, na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho leo kilikuwa kina trendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nchi jirani ya Kenya ni Rais Uhuru Kenyatta kuicheza wimbo huu wa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni kitu ambacho kimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Alikuwa na waheshimiwa wenzie pale, alionekana kucheza waya Diamond Platnumz. Hii kwa kifupi unaweza kuizungumziaje mheshimiwa, kama mheshimiwa Magufuli hapa acheze?
Nashangaa huyo tu. Unasha? Ehe. Bwana Simba katisha. Katisha sana.
Kenyatta amecheza wimbo wa Diamond.
Kwa sababu mpaka rais anacheza wimbo wako afu wa nchi jirani, afu inaonyeshwa kabisa viral.
Tena wa nchi jirani.
Yaani ni kitu fulani ambacho yani cha ameposti, ndio umeona sasa.
Na Diamond amepost na yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushangaza sana kwa sababu unaona watu kama hao wanacheza. Mwingine unajua nani ambaye alikuwa hamfuatilii kabisa Diamond lakini ameonekana akicheza wimbo wa Diamond? Mange Kimambi.
Hatari sana.
Umeona? Kwa hiyo wimbo bwana, watu wengi sana umewateka hisia zao kwa sababu ni wimbo mzuri unachezeka, alafu vile vile umebeba tamaduni halisi za Kiafrika.
Za Kiafrika.
Yeah.
Kwa sababu unaongea kitu hicho, sababu tunaona wasanii wengi wa sasa hivi huwa tunaiga nature zile za style za muziki wa kimagharibi zaidi.
Ndio. Ndio.
Marekani, Ulaya, tuna zile swag zile za kufanya. Lakini tumeona hata wasanii wa Nigeria japokuwa tunaimba tunaingiza vitu vyetu, lakini sometimes tuna copy kutoka kwao.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba hii nyimbo inaenda sana kutokana na style ambayo imeimbwa humu ndani, style ya muziki wa Kiafrika.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba japokuwa Waafrika tunaitazama sana na tunavyo sana, lakini pia wapo watu ambao wanatokea nje ya Afrika, mabara mengine, ambao wamependa au wanataka kujua hii style ambayo wameitumia humu ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kimimbo Kilingala mbona pigwa 7 la hatari.
Yeah.
Kwa dance ambazo zimetumika pale na Diamond na Koffi Olomide, wapo watu wa mataifa mengine Ulaya, wazungu wanakaa wanaangalia, jamaa, hii style gani ya muziki ambao umetumia?
Noma. Wanacheza. Ndio.
Kwa hiyo na wao pia wanapenda kwa sababu ni style ya muziki wa tofauti ambao kwao ni ngeni.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ndio maana nyimbo hii inakuwa inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri kutokana ni nyimbo ya style ya Kiafrika ambao watu wengi walikuwa wanaiona kama style ambayo imepitwa na wakati, lakini imejaribu kuupdateiwa, yani imefanywa update kwenye beat, kwenye style za kucheza, kwenye fashion, umeona?
Ndio. Yeah. Yeah, update. Yeah. Yeah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo imefanywa vitu kama hivyo na ndio maana pia inafanya vizuri sana sasa hivi Afrika na dunia.
Na yeah, kweli kweli, yeah. Na Diamond Platnumz ni msanii ambaye huwa anatulia sana kwenye collaboration. Na tumeona ameweza kuchukua tuzo bora ya collab, umeona? Kwa hiyo ni msanii ambaye I say, vile kizungumza kwamba yani ukiangalia kwamba yani hii nyimbo na anavyojulikana, anavyoua, collab ambazo amezifanya zimetisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa cha kushangaza na huu wimbo umekuja kuua kabisa yani.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho nilipenda hii video, kipande kile ambacho alikuwa akianza kuingia Koffi Olomide.
Ndio. Aha.
Pale pakuwa anaanza kucheza Koffi Olomide anaanza pale Chikaba, Chikaba, kwa anacheza pale Platinum.
Ndio.
Kipande fulani ambacho nilikuwa nikikiangalia kile huwa nakirudia rudia kwa sababu ni kipande fulani ambacho kina radha fulani hivi.
Yeah, of course.
Yeah, amazing.
Yeah.
Lakini mimi nadhani kwamba huu mwendelezo pia utakuwa utamrudisha tena kwenye ramani ya mziki wa Afrika Papa Mobimba Koffi Olomide, kwa sababu japokuwa ni msanii wa kitambo kwenye industry ya muziki wa Kiafrika, lakini pia alikuwa ni msanii ambaye tayari alikuwa amesha watu walikuwa bado japokuwa kuna nyimbo fulani ambazo alizitoa katikati lakini zilikuwa hazijaenda sana kama ambavyo imeenda hii.
Ndio, yeah. Yeah. Ndio, yeah. Watu yeah.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nadhani itakuwa imemrudisha tena kwenye ramani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa atakiwa afanye jambo la kujiongeza yeye, azidi kunaye kwenda mbele zaidi.
Yeah. Kwenda mbele zaidi, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia nyimbo ambayo imemweka sawa Diamond Kolabo kubwa kama hii itakuwa itampa show nyingi sana nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah, ndio.
Sana sana Afrika, nchi za Kiafrika, ipigwa sana.
Na inapigwa hivi, umeona Konaki alichokifanya?
Mzee. Mzee, unajua kuna vitu vingine inabidi tuviongee, lakini huyu jamaa inabidi tumpe heshima kwa sababu kitu ambacho anakifanya ni kikubwa sana, na hii ni target ambazo anaziweka, kwa sababu ukiangalia mziki huu ambao umeimbwa mundani, kuna nchi ambazo Afrika huambii kitu kwa staili hii ya mziki.
Ndio. Heshima. Yeah. Ndio. Yeah. Sana, ndio.
Nchi kama Congo, nchi kama Burundi, nchi kama kule Guinea ambako ameenda, nchi kama Cameroon, Ivory Coast, Ufaransa.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Yeah. Ufaransa, yeah.
Ni mziki ambao sasa hivi sisi tunaona kama unajua Tanzania, Nigeria, Ghana, na Kenya kidogo kidogo sisi tunafuata mziki ambao tuna staili zetu za mziki ambao kama tunafanana fanana.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, ndio, ndio.
Lakini kuna nchi nyingi sana ambazo wanasikiliza huu mziki ambao umeimbwa.
Ndio, ndio, yeah, yeah.
Kwa hiyo ni mziki ambao utampa show nyingi sana kwenye nchi hizo, lakini pia zitamtangaza sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukiangalia sasa hivi tangu nyimbo hii ilivyotoka ni kwamba ukiangalia kwenye akaunti yake ya YouTube, ukiangalia subscribers ambazo wameongezeka pale ndani ni wengi sana baada ya hii nyimbo.
Yeah. Yeah, ndio. Wengi sana, ndio, ndio, yeah.
Kwa hiyo inamaanisha watu wamependa, na watu hao ambao wamependa hii nyimbo ndio hao ambao wamemfuata yeye tena hao ambao wako kwenye nchi nyingine.
Sana.
Kwa hiyo marafiki wengi.
Ameongeza marafiki wapya sana. Kwa afu sasa so hapa tu Afrika nimeona imetrend nchi za Ulaya huko.
Bwana, kwanza ukiangalia ndani ya siku moja ilikuwa isha trend karibuni nchi 5 za Afrika Mashariki.
Yeah, yeah, ndio.
Hiyo ni Afrika Mashariki tu.
Afrika Mashariki.
Yaani anazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi.
Uganda, Tanzania, Burundi.
Umeangalia?
Yeah, yeah.
Na bado kuna nchi ambazo zilikuwa na trend kuanzia namba 5, 6, 7 mpaka 10 na ngapi huko duniani.
Yeah, ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ni nyimbo ambayo imekuwa kubwa sana sana sana.
Sana sana. Na Diamond Platnumz amefikisha milioni 10 viewers.
10. Ni rekodi nyingine tena anaiweka ndani ya wiki.
Ndani ya wiki. Kwa hiyo
Yaani ndani ya wiki moja ameweka rekodi mbili. Ya kwanza kuvunja rekodi ya Davido ndani ya masaa 8 viewers milioni 8, lakini pia ya pili ni kuweka rekodi nyingine tena ndani ya wiki moja kufikisha viewers milioni 10.
ndio. Unajua nikwambie kitu. Unajua nikwambie kitu. Hivi vitu bwana tulikuwa tunaona tu kwenye nchi za wenzetu kama USA.
Yeah.
Umeona? Tulikuwa tunashangaa kumuona Tekashi ndani ya muda mchache tu tunaona na milioni 20, Lakini sasa hivi na sisi sasa narudi kwetu sasa. Hii ni kwa nini? Either sisi watu wachache sana wapo katika mitandao ya kijamii ama vipi? Kwa sababu tukiangalia nchi kama za wenzetu, ndani ya muda mfupi tu anaweza akawa na viewers wengi sana.
Mimi kitu ambacho nakiona hapa
Maybe tuseme ukiangalia kama sehemu za Marekani watu wengi sana kuzidi Afrika au nini hapo?
Mimi kitu ambacho nadhani hapa kwanza ni soko la mziki.
Ndio. Yeah.
Ukizungumzia sehemu kama Marekani, soko kubwa la mziki duniani liko Marekani. Kwa hiyo watu wengi sana duniani wanafuatilia mziki wa Marekani, tofauti na mziki wa Kiafrika.
Ndio, ndio. Yeah.
Watu ambao wanafuatilia mziki wa Afrika sana sana ni sisi, yani asilimia kubwa ni Waafrika wenyewe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukizungumzia mziki wa Marekani wanasikilizwa Ulaya, wanasikilizwa Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, dunia nzima.
Yeah. Yaani tuseme duniani.
Kwa hiyo mimi sishangai kwa mwanamuziki wa Marekani kuweza kufikisha viewers milioni 10 ndani ya siku mbili au ndani ya siku moja.
Yeah, ndio. Ndio, ndio.
Ni kawaida kutokana soko la muziki wa dunia liko kwao.
Yeah. Ndio, ndio.
Umeona?
Yeah.
Kwa sisi hapa Tanzania ndani ya wiki moja lazima tushangae, kwa sababu mziki wetu kwanza hatujazoea, lakini pia mziki wetu bado haujapenya ile sema dunia nzima.
Yeah, lazima. Hatujazoea kwanza. Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Hapana, ndio kama sasa hivi tunaanza kuwaona wasanii kama wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Diamond, hawa wakiingia kwenye tuzo za Grammy, na wengine wakifanikiwa kuondoka na tuzo, wengine sometime inakuwa hivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaanza.
Ndio, ndio.
Nadhani muendelezo huu utakuja kuwa muendelezo kama ambao uko wao.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi soko la mziki wa Afrika sasa sana nchi kama Nigeria ni soko ambalo linatazamwa sana, na hata Wamarekani wenyewe, wasanii wa Marekani sasa hivi wanaonekana kuwahofia sana wasanii wa Kiafrika, na ndio maana pia tunaona kolabo nyingi zinatokea.
Ndio.
Lakini pia sometimes kuna vitu ambavyo vinalalamikiwa kama wasanii wa Afrika hawapewi nafasi kubwa sana kule, kutokana na nini?
Ndio, ndio.
Afrika tuna vitu vingi sana. Wenyewe wanaamini kwamba Waafrika tuna vitu vingi na tuna ujanja mwingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wao wa Marekani wanatuzidi kwenye kutengeneza mziki, wana vifaa, lakini sisi tunawazidi kwenye melodies na vitu vingi sana.
Yeah, wana vifaa vikubwa. Yeah, ndio. Yeah, ndio, ndio.
Kwa hiyo wao wanahofia sana sisi, kwa sababu wanajua sisi tukipata vifaa vyote, tukiweza kupata ujuzi wote, tutawazidi kwenye soko la dunia la kimziki.
Ndio. Yeah, yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwendelezo wa hii ambayo imetokea sasa hivi na unatokea sasa hivi wa kufanya vizuri.
Ndio.
Unaona sasa hivi kwenye lineup ya nyimbo ambazo zinasikilizwa na marais mstaafu kama Marekani Barack Obama, kuna list ya wasanii wa Afrika.
Ndio, ndio. Barack Obama, Burna Boy.
Na tumeona hata Jay-Z siku ya juzi aliweza kutoa Listi ya wasanii ambao yeye anawasikiliza.
Nobody. Yeah, ndio.
Tumeona pale Burna Boy yupo.
Yeah, yupo.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba mziki wa Afrika unazidi kupiga hatua siku kwa siku zinavyozidi kwenda.
Ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo mimi naona mbele ya siku zinavyokwenda, miaka 5 ijayo, 10 ijayo, mziki wa Afrika utakuwa mbali sana.
Yeah.
Na sasa hivi wanatuhofia ipo siku Afrika itakuja kuwa namba 1 kwa mziki duniani kutokana na vile ambavyo mziki wetu upo tofauti na mziki wetu huwa una hisia nyingi sana.
Ndio. Yeah. Yeah, ndio. Yeah. Ndio.
Ukisikiza mangoma kama ya Burna Boy, mangoma kama kina Wizkid, tunaona kina Platnumz, kina Harmonize, kuna vitu vingine ambavyo unasikiza unaona kabisa ladha fulani.
Kina Lema wengine wanatokea sasa hivi. Yaani kilaza fulani kabisa unakisikia. Yeah, ndio.
Unajua wenzetu wa Marekani wana mziki ambao style zao nyingi zinafanana kama R&B zinafanana rap, lakini sisi Afrika tuna style nyingi sana za mziki, na ndio kitu ambacho wao wanatuhofia na kutunyima nafasi hata kuingia kwenye soko lao, kwa sababu wanatuhofia, wanaona sisi tukiingia kwenye soko lao tutaweza kuziba zile fursa zao, kwa sababu sisi tuna vitu vingi kuzidi wao.
Yeah, ndio. Yeah, hip hop. Nyingi sana, nyingi sana. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, of course. Upo, yaani umeongea sahihi sana. Kwa sababu nimeona bwana mtu kama ukimpa kila kitu atakachokufanya kazi unayo.
Atakufanya vibaya.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana sometimes tunaona kuna baadhi ya vitu wanatubania kwa sababu wanajua.
Wanatubania kwenye tuzo hivyo nini.
Ehe. Wanajua. Akajua kabisa huyu nikimpa kila kitu. Imagine hana chochote lakini cheki anachokifanya kikubwa.
Kama kwa kifupi unaweza ukaangalia kwanza wasanii wale ambao walikuwa ni wa Afrika lakini wakaenda kufanya mziki Marekani, vile ambavyo walisumbua dunia.
Je, akipata itakuwaje? Ndio.
Ukiangalia mtu kama Two-Face kutoka Nigeria ambaye alihamia kule, mtu kama kina Akon ambao alihamia kule, lakini sasa hivi tunamuona Rotimi naye anafanya vizuri pia.
Yeah. Ndio. Yeah. Anafanya vizuri, yeah.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia hao wasanii unaweza kuona asili halisi ni nini. Lakini pia ukiangalia wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri lakini pia ikasemekana kama walibaniwa, wasanii kama P Square, wasanii ambao walifanya vizuri sana lakini isemekana walibaniwa kwenye soko la kule, ndio maana hawajaweza kufanya vizuri kihivyo.
Yeah. Yeah, ndio. Ndio. Of course, yeah, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba sisi wa Afrika tuna vitu vingi, na ukiona mtu anakuzibia njia ujue wewe una kitu kikubwa zaidi ya yeye, kwa sababu anakuhofia kwamba utakapofika sehemu yeye utaweza kwenda kumpiga gepo kubwa.
Vitu vingi sana. Yeah, sana. Anakofia.
Kwa hiyo ni kitu fulani ukikiangalia kwamba sisi tutazidi kupiga hatua na kuwa mbali zaidi kutokana na toni yetu ilivyo, na ndio maana tunaona maajabu mengi yanatokea sasa hivi.
Yeah, ndio. Yeah, ndio. Ya bwana Simba.
Bwana Simba Platnumz.
Na mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza uka comment hapo chini unaionaje hii ngoma ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide kwa kuweka rekodi kubwa sana.
Rekodi mpya.
Hiyo rekodi sio poa, na rekodi sasa hivi inazidi kuandikwa tu kwenye mitandao huko ukifika.
Mitandao ya kijamii.
Vitu ambavyo vina trend ni vya Diamond Platnumz tu akiwa na mnyama mzima Koffi aka Mopao.
Yeah. Koffi Olomide Mopao. Papa Mobimba.
Ila la sauti fulani hivi la uhakika.
Mzee yule yuko vizuri. Yuko vizuri.
Ana sauti fulani hivi ya uhakika sana.
Kwanza ukiangalia sauti yake, ukiangalia mzee yuko vizuri sasa.
Yaani mimi nimejaribu kusoma historia kidogo ya Mopao. Yeye bwana ni dancer.
Dancer.
Umeona? Alafu vile vile ni mwandishi.
Ukitaka kujua mzee ni dancer, umeona kwenye video alikuwa anacheza. Kwanza hatumii nguvu kubwa.
Hatumii nguvu kubwa.
Ana relax. Aona tu viungo vinaenda vyenyewe vinajikunja kunja.
Vyenyewe tu. Yaani unajua yale mauno yale ya kwenda menyewe tu, yani hata yalazimishwi yani.
Umeona? Uno mzee.
Uno,
So hatari sana.
Aisee
Bwana, mimi nadhani kwamba tumepiga story nyingi sana.
Sana.
Kitu kikubwa ni kwamba rekodi hiyo ambayo anazidi kuiandika Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii ni kubwa sana.
Ndio. Yeah.
Tumeona rais wa Kenya akiweza kucheza nyimbo hiyo.
Yeah.
Ni heshima kubwa sana ambayo anaipata.
Yeah, sana sana.
Pengine labda kitu gani ambacho yeye mwenyewe ameona mpaka kama kuicheza hiyo nyimbo. Lakini pia tumeona nchi nyingi za Afrika sasa hivi ikiwa nyimbo hii iko namba 1 kwenye trendi zao za YouTube, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali.
Yeah. Ndio. Yeah.
Embo namba 1 on trending na Kenya pia.
Tanzania bado number 1 on trending. Na Kenya pia.
Kwa hiyo ombo acha comment yako.
Ndio.
Hii nyimbo unaionaje? Ndani ya wiki moja viewers milioni 10, unamaanisha ndani ya mwaka mmoja nyimbo hii itaweza kuvunja record ambayo imewekwa na Master KG kutoka South Africa, lakini pia zile nyimbo ya Davido kwa ambayo ina viewers wengi, Burna Boy.
Ndio. Ndio.
Unahisi hii nyimbo itaweza kuvunja rekodi hizo ama vipi?
Ndio.
Na ikawa namba 1 nyimbo yenye viewers wengi Afrika ama vipi? Acha comment yako mradi tuzengo na saba, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili mradi upate update zetu kwa wakati, lakini pia bonyeza alama ya kengele upate notification kwa wakati. Pia kwenye Instagram tucheki kama Top Level TZ.
TZ.
Usisahau kutufollow kwa sababu upate update zetu pia ambazo tutakuwa tukiziachia huko. Mimi nijue kama Ngovi TZ, na pia nicheki hivyo kwenye Instagram.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.